Nipende kuja na wazo linalosema Tanzania tupate kiongozi gani ambaye anaweza kusaidia kutoka kwenye vilio hivi, kutoka kwenye shida hizi, kutoka kwenye umaskini huu, kutoka kwenye dhuluma hizi tulizo nazo, kutoka kwenye namna hii tunavyoishi bila kujua kesho itakuwaje au hizi sintofahamu. Kwanza lazima tumpate kiongozi ambaye atakuwa mcha Mungu. Kiongozi ambaye atakuwa mcha Mungu. Kumbuka masomo yangu au ujumbe wa nyuma huku nishawahi kuzungumzia mcha Mungu. Mcha Mungu ni mtu ambaye anakuwa na hofu ya Mungu ndani yake, imemtawala. Ataongoza kwa haki, ataongoza kwa kweli, ataongoza kwa kumwangalia ndugu mmoja ni sawa na mwingine, yeye mwenyewe ni sawa na watu wengine. Kwa hiyo lazima kiongozi tutakayempata atakayetusaidia kutoka kwenye hizi sintofahamu tulizo nazo kwa sasa, lazima awe mcha Mungu. La sivyo tutaendelea kulia, tutaendelea kupata shida, tutaendelea kumenyeka mpaka pale ambapo Mungu atatuhurumia labda. Mcha Mungu, mfano hapa kwenye Biblia ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali ambayo hii huwa inasomwa sana, Mithali 14 mstari wa 34. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Haki huinua taifa. Yaani haki ikitawala taifa lazima liendelee. Maendeleo ambayo tunasema ni maendeleo sijui nini, haki ikitawala lazima maendeleo yaonekane ni maendeleo kweli. Ila kama hakuna haki, hata kama mna maendeleo gani, hayataonekana kama ni maendeleo. Lakini somo jingine limetoka hii Mithali sura ya 29 mstari ule wa pili inasema hivi: wenye haki wakiwa na amri, wenye haki wakiwa na amri, yani wenye haki ni wale wacha Mungu au wenye hofu ya Mungu, wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Kwa hiyo kiongozi ambaye atakuja kutusaidia kututoa kwenye huu mkwamo tulionao, lazima awe mcha Mungu, awe anafanya haki, awe anamtazama mtu mmoja, watu wote kuwa ni bora. Yeye mwenyewe anavyojitazama kwenye nafsi yake, anavyotaka maisha yake yaende, na wengine lazima watazame kuwa na wenyewe wana haki ya kuishi hivyo kama yeye alivyo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo. Upendo hauhesabu mabaya, upendo ufadhili, upendo usitiri wingi wa dhambi. Lakini pia hapa kuna somo ambalo ni muhimu sana, ambayo ni amri kuu. Hapa Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi walipomuuliza au makutano walipomuuliza amri kuu ni ipi? Mwalimu, amri kuu ni ipi? Katika Torati amri kuu ni ipi? Tuangalie katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 22, Mathayo 22 mlango ule wa 37 hadi 38. Neno la inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Amri ya kwanza kubwa, mpende Bwana Mungu wako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Lakini hii ndiyo amri kuu, tena ni ya kwanza. Mstari wa 39, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako huwezi kumtendea ubaya, huwezi kumdhulumu, huwezi kuchukua rushwa, huwezi kumkandamiza. Hiyo ndo amri kuu. Kwa hiyo atakayebahatika, kiongozi ambaye atabahatika kutembea katika amri hizi kuu mbili, huyo ndiye atatuvusha Tanzania. La sivyo tutaendelea kuumia, tutaendelea kulia mpaka Yesu atakapotuhurumia. Mungu awabariki sana, nawatakia wakati mwema. Tutaendelea kushare na kushirikishana mawazo mbalimbali yanayohusiana na ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana wewe uliyenitazama. Amen.